Karibuni ndugu wapendwa kwenye channel yangu ya Director Designs, na leo kwenye tutorial yetu nitakuja kuonesha ni jinsi gani naweza kutengeneza logo kwa kutumia Adobe Illustrator. So bila kupoteza wakati tutaenda kuanza. Nitakuja kwenye Adobe Illustrator, then nitafungua new, then baada ya kusema new nitakuja hapa nitaset pixels ninazozitaka mimi. Kwa mfano nitapenda kutumia width iwe pixel 1500. So nitaandika 5 1500, then chini kwenye 8 itakuwa hizo hizo 1000, then nita click hiyo, then okay. Baada ya click okay, direct doc yangu itafunguka hivi hivi. So logo taenda kutengeneza hii logo flying oil. So nitakuja hapa nitachukua hii hapa tool. Baada ya kuchukua hii tool nitahakikisha rangi, oh, hata bila kuseti rangi. So nitakuja nitachora triangle yangu ninayohitaji kama hivi, yeah, kama hivi. Then baada ya kuchora hivyo nitakuja kwenye window, then nitatafuta view okay, then nitaiplace katikati kama hivyo. Baada ya kuplace katikati kama hivyo, kitu kinachofuata nita hold alt kwenye, nitakuja hapa then nita hold alt kwenye keyboard, then nita left click, then nita hold shift, nitapandisha juu kiasi nitachokihitaji mimi. Kwa mfano nitasema mpaka hapo. Baada ya kusema mpaka hapo, nitazimark zote, then nitasema nitashika tena alt, then nita click left click, then nitashika shift, nitashusha chini kama hivi. So baada ya kufanya hivi, kitu kingine kitachoenda kufanyika sasa, nitazi mark zote hizi, then baada ya kuzimark nitashika hapa, then nitashika shift na alt, then nitashika alt, then baada ya kushika alt nitaweka kipimo kama hicho. Baada ya hapo nitazimark zote tena, nitazimark zote hizi za chini I mean, then nitashika alt, then nitarudisha hivi. Baada ya kufanya hivi, then nitashika tena hii ya chini ya mwisho, then nitasema nitashika alt, I mean nita zoom. Baada ya kuzoom then nitashika alt, nitaishusha kama hivi. So baada ya kuwa nimefanya kitu kama hiki, sasa kingine cha kufanya nitazimark zote, then nitashika alt, nitazikuza hivi. Baada ya kuwa nimekuza hivi, nitaziweka pembeni, then nitakuja hapa nita left click kwa kukandamiza, yani kwa kushikilia, then nitasema hii ellipse tool, then nitakuja center, nitashika shift na alt, then nita draw kitu kama hiki. Baada ya kusema kitu kama hiki, then hakikisha hapa kwenye stroke yake umeizima. I mean kwenye stroke iko wazi, lakini kwenye fill umeizima kama hivyo. So baada ya hapo nitakuja kwenye edit nikiwa nimeselect, then nitakuja copy, then nitakuja kwenye edit nitasema paste front, then nitashika hapo, then nitashika shift na alt, nitaisize chini kitu kama hiki. So baada ya kuwa nimeresize kama hivi, kitu kingine nitakuja tena hapa, nitarudi ile step, nita copy, then nita paste front, then nitashika shift na alt, nitarudisha chini ya kwanza, ya ipo ya pili. Okay, Tena nitarudia step ya mwisho, nita copy then nita paste front, then nita shusha chini kama hivi. Yeah, kitu kama hiko. So baada ya kuwa nimemaliza kitu kama hichi, nitakuja kulinganisha sasa. Namaanisha hapa tupo katikati, yani nimezicholea katikati. So kitu nitachofanya nita select hizi zangu nilizozitengeneza pembeni, then nitazileta center. Baada ya kuzileta center kama hivi, kitu kinachofuata then nitasogeza sogeza juu juu kidogo. Yeah, yani tunataka kitu kije exactly kama hicho. So yeah, kitu kama hiki. Okay, yeah, baada ya kuwa nimefanya hivi sasa, kitu cha mwisho nitazi select hizi two hizi mistari, then nitashika alt nitakuza tena. Okay, nitashika tena nitakuza. Baada ya kukuza tena, kuza tena, then select zote, shusha chini, then select tena hii mistari, alt kuza, nitakuza tena. So baada ya kukuza kama hivi, kitachofuata sasa nitaselect hii hapa. Baada ya kuselect nitakuja hapa nita copy, then nita paste front. Baada ya kupaste front nita hold shift na alt, then nitazikuza hivyo. Baada ya kukuza hivyo, nitaziselect hii mistari tena, then nitashusha kama hivi. So baada ya kushusha hivyo nitaziselect zote. Baada ya kuziselect zote, kitu kitachofuata nitakuja kwenye rangi hapa, nitaweka black. I mean nitaweka black, sorry, bila kuselect nitakuja hapa nitaweka black. Baada ya kuweka black, nitaweka black. Baada ya kuweka black nitaziselect zote. Baada ya kuziselect nitakuja kwenye haka paka shape kanaitwa shape builder. So baada ya kuja kwenye shape builder, natakiwa sasa nitengeneze shape yangu, namaanisha yani logo yangu sasa nilokuwa nimeiplan ambayo ni hii, yani tuseme. So baada ya hapo, kitu nitachofanya cha kwanza, nitaanza kwa kusema nikisha select hivi, then nitaanza kwa kumark, kutoa, nitashika alt ili nitoe hii nafasi hii ibaki mistari huko pembeni. So nitashika alt, utaona kuna kaalama hapo kwa kutoa kameonekana chini ya mshale. Nikiachia alt inakuwa kujumlisha. So nikishika alt nitapita humu, nitapita kabisa pap. Baada ya kufanya hivyo, nadhani unaona imebaki mishale, imebaki mistari na nini na haya hapa. So kitachofuata hapa ni kuziunganisha hii duara liwe moja na hili duara liwe moja. So sitoshika alt, nitaiacha hivyo hivyo, then nitazungusha kwenye hili duara kama hivyo. So itakuwa ni duara moja. Then nitashika alt, nitapitisha humu katikati ili kutoa hiyo sehemu. So utaona kama imetoka. Then nitaachia alt, nitapitisha kwenye hii, itakuwa duara moja. Then nitashika alt ili kutoa haya madude maumbo yaliyomo humo ndani. So direct nadhani unaona tumeshapata shape letu. So kitu kinachofuata kingine ni kufanya, yani kuunganisha hii mistari. So bila kushika alt tu nitakuwa napitisha katikati hivi pap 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 pap. So baada ya hivyo tarudi nyuma, then nitasema nitakuja hapa nita click hivi, then nitaweka hii, yani maana yake kusiwepo na stroke. Okay. Baada ya kufanya hivyo, nadhani umeona tumeshapata shape OG tulilokuwa tunalitafuta. So kitu kingine cha kufanya, Nitaanza kutengeneza round corners, yani kona zetu ziende kama hivi. So kutengeneza round corner inabidi uwe unatumia Adobe CC kuanzia 2017 nadhani na kuendelea. So nitazoom. Baada ya kuzoom, nitabonyeza hii direct selection, then nita mark hii angle moja tu ya chini, then nitavuta kama hivyo, then nitafanya process hiyo hiyo moja, nitarudia hiyo hiyo process. Hakikisha umemark angle moja, usije ukamark hivi, kwa sababu ukifanya hivi unadhani unaona inavyokuwa. So you have to select only one angle, yani kuselect angle moja. So baada ya kuselect hivyo nitavuta kama hivyo, then nitahamia huku, nitaselect hiyo moja, then hivyo. Okay, direct nadhani umeona kwamba perfect tumeshaenda kwenye, tupo ndani ya shape letu tuliokuwa kwa logo tulikuwa tumetaka kudesign. So baada ya kufanya kitu kama hichi, kitu nitachoenda kufanya sasa ni kutengeneza gradient zangu ambazo nitaziadd huku na huku na hapa katikati pia. Kwa labda niseme tu kwamba kwa leo sitaonesha direct kwamba gradient nitazi apply vipi kwa huku pembeni, lakini nitakuonesha tu tupate gradient walau inayoendana na hii kwa hapa katikati. So nitakuja hapa nita hold, then nitakuja hapo nitachora ka box kangu pembeni. Baada ya kuchora nita click gradient, then baada ya kuclick hivyo, kuclick hii, utakuja kwenye property, then hapa uta click hii, then ukiclick hii, no, I mean sorry, kuja hivyo. Okay, baada ya kuja hivyo, nitakuja hapa nita click hii dot, then nitaweka njano, then nitakuja na hapa nitaweka orange, then kwa hapa nitakuja hapa ya hivyo kitu kama hicho. So baada ya kucreate, hakikisha hii stroke imezimwa, so utaiclick itazima hivyo, nitarudi kwenye color yangu. So baada ya kutengeneza hivyo nitakuja kuiapply. Kuiapply nitaselect hizi layer zote, yani hizi shape mbili za duara peke yake, usije ukaselect hivi. So utatakiwa kuselect hizi hapa tu. Ukisha select utakuja utachukua aka hapa ambako kanaitwa eye drop, yani kakuchovya. So ukisha ka select utakuja utachovya hapa. Ukisha chovya hivyo, nadhani wewe mwenyewe unaona, direct tumeshapata kitu kama hicho gradient yetu. Kama utapenda kuseti, utaselect hivyo, utakuja kwenye gradient, utasogeza labda hivi, yani the way tu unavyotaka wewe. So kwa mimi nataka tu iwe, I mean iwe hivyo. So baada ya hapo, tutahamia kwenye kutengeneza text yetu sasa. Nita click text, nitahakikisha hapa nitaweka black, nitaweka black. Okay, then nitaandika flying oil, flying, nitaandika tu, I mean flying ill. Maana ya kuandika flying ill maana yake ni kwamba tupate place ya kuweka hii. So baada ya hapo nitakuja hapa nita make big, then nitatumia font ambayo nimeizoea zaidi, Montserrat. Then nitachukua ya hapo, then nitakuza au nitabonyeza hapa, then nitashika hapa, nitashika shift na alt, nitakuza kama hivyo. So baada ya kukuza kitu kama hiki, nitaselect hizi hapa, then nitasema nitashika shift, then nitashika alt, then nitashika shift, nita click, then nitashika shift, nitaishusha chini kama hivi, then nita ili size Kidogo, then nitakuja kuiplace maeneo kama hayo. Okay, nadhani unaona kidogo, nitaacha nafasi tena ili nitaishusha hivi and then
Purchase your tracks today.
baada ya kufanya hivyo, then nitamark yote, then nitaiplace hapa. Baada ya kuiplace hapo, then nita click hii, nitashika alt, then nita click left click, then nitashusha chini kama hivyo, then nita double click, nitaandika kwa herufi kubwa W, then zingine zote zitafuata ndogo.
Purchase your tracks today.
We fix your engine, then nitaweka quotation mark, quotation. Then baada ya hapo nitakuja kwenye moja, nitachagua then baada ya kuandika hivyo nitahakikisha tu nimezilinganisha kama hivyo, then done kama hivyo unavyoona sasa tayari tumeshatengeneza logo yetu.
Purchase your tracks today.
So asante kwa kuangalia tutorial hii. Make sure na subscribe ili kupata tutorial nyingi na bora zaidi. Asante.